Tupo hospitali, yule mmoja ndo akafariki, amefariki njiani.
Huyo ni nani sasa?
Amani Matejo.
Wakati huo Pacha ana hali gani?
Pacha ningechelewa hata dakika 2 yani ningempoteza, maana alikuwa ndo anahamia juu juu sasa ile ya mwisho mwisho. Majina naitwa Abdalla Nuru Ngadala, ni mzaliwa wa Tanga, ila nimekuja kutafuta maisha ya Arusha. Siku ya leo ilikuwa tu tulikuwa pale kazini, nilikuwa nataka kuna msiba fulani ya mwenzetu alifariki hapo karibu jirani yetu hapo kazini. Sasa ndugu zangu tukawa tumechangiana, tumeweka mafuta, tukasema tufanyaje twende msibani. Tulivyoenda msibani sasa njiani tukasahau njia, maana wenzangu nao walikuwa hawapajui.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watatu.
Nani na nani?
Mmoja alikuwa anaitwa Pacha, mwingine anaitwa Matejo. Tumefika hapo Makuyuni tukaingia hii njia ya Karatu, tukawa tumekosea. Baada ya kunyoosha tukawa tumekosea, tukaingia hii ya Makuyuni, hii ya Karatu Mtwambo.
Mto
Tumetembea tumetembea, tumefika hapo Karatu tukawa tumesimama, tukawa tunasema tufanyaje, tunywe chai. Wenzangu akasemaje, a tusinywe chai kwanza, tuende tutaenda kunywea mbele ya safari. Atu sawa, nikamwambia sawa tu, ndo tukabadilishana, dereva akachukua pikipiki mwingine ambaye ni ule Pacha. Alivyochukua Pacha ndo tukatembea kidogo, tumetembea tumetembea, tukakutana na kona. Sasa kwenye kona hivi tukakutana na bumps kubwa, ile kuivuka, maana hiyo kushikilia pikipiki ilikuwa ni ngumu. Ile kushika hivi ya kwanza akapita, akakutana ya pili akapita kwenye ndo kulikuwa na hiyo kizio ya geti. Tumefika pale kwa mbele kidogo tukakutana na hiyo geti kubwa. Geti kubwa, yule dereva akasema tumefanyaje, tumepotea njia, tufanyaje, turudini. Ile tunarudi sasa tunakutana na nao maskari walikuwa ni watatu. Wakafunga geti, wakaambia vijana mnaenda wapi? Tukaambia tulikuwa tunaenda msibani. Wapi? Babati. Babati mnyewe mnadanganya, nyewe ni majangili. Mlikuwa mnaenda kukuwinda nini huko? Kaambia hamna brother, sisi tumekosea njia. Tumekosea njia. Akasema hapana, pakini pikipiki hapo hivi. Tukapaki pikipiki, wakaanza kutupa nani adhabu. Wakatunyoosha miguu pale. Sasa wenzangu wakawa wao wameshinda, maana mikono ikawa inawauma. Ile kuwauma akaambiwa wafanyaje? Wavue nguo. Wakavuliwa nguo. Walipovuliwa nguo pale wakawa wanamwagia maji. Wakaenda kuwalaza kwenye hiyo miba. Hiyo miba brother ni bora uchomwe na kisu aisi. Hiyo miba inauma sana. Wakalazwa pale, naona wanapigwa ukunga, mimi nikajua ni masiara yani. Mimi na mimi nikawa sasa nimechoka. Ile kuchoka wenzangu kule sasa wamegaragazwa sana. Garagazwa nikaambiwa na wewe umechoka eh. Ah, vua nguo nayo uende pale. Wakanimwagia na maji. Kulala hivi kidogo, mimi pona yangu ni kulala tu kidogo, nikaona miba inauma sana, nikamwambia sasa brother, mimi nipige tu mniue, lakini sio kulala kwenye hii miba. Wakaanza kunipiga mabuti pale. Piga mabuti, piga na fimbo. Wakatuambia toeni simu zenu, tukatoa simu. Ehe. Waambieni brother, pigeni, mlikuwa mnaenda wapi? Wapigieni ndugu zenu. Tukapigia ndugu zetu pale, tukawaambia kilichotokea. Wakaambia hapa tunawapiga kwanza alafu ndo mtatoa faini. Kaambia sawa. Wakawa sasa wamemaliza pale kutupa adhabu, tukapigia ndugu zetu, ndugu zetu wakaambia sijui faini 118,000. Ambia 118,000 eh. Sema akasema ngoja tumpigie kwanza mkuu wetu. Wakakata simu. Walivyokata simu sasa wakawa bado wanatuendesha na adhabu. Huyo mmoja sasa ambaye alikuwa anaitwa Matejo ndo akawa sasa hali imekuwa mbaya. Damu maji nani mate anatoka puani huku mdomoni. Anawaambia jamani siwezi kuhema. Akasema wewe una act wewe. Unafanyaje, unatumia madawa? Akamwambia brother mimi situmii madawa. Sasa hali ikazidi inavyozidi kuwa ngumu. Wakaona wakamnunulia nini Fanta. Wakajua ni nani ana sukari imeshuka. Akanywa kidogo pale, akawa bado ni mbaya. Alivyoona hali ilivyokuwa mbaya, ndo akasema ondokeni. Ndo wakawa wanatupandisha kwenye pikipiki kwa nguvu. Nikamwambia mimi hawa siwezi kuwabeba wote, maana hao wote siwawezi, watanishinda nguvu. Akaniuliza utadondoka nao? Nikamwambia eh. Akaniambia panda nao, nenda nao hivyo hivyo, mtoke hapo. Sasa yule mmoja alikuwa na nguvu kidogo, akawa tunasaidiana kumbeba pale, mimi nikabaki kwa nyuma, nikawa naendesha. Nimefika si hata hatua 10 hazijaisha.
Nimefika pale nguvu ikanishinda, nikadondoka. Tukadondoka wote. Kudondoka wote pale, nikawa sasa naomba msaada, maana huyu ananiambia mtoto wangu, ninaomba tu nisaidie mtoto wangu, maana ukinisaidia, yaani ukipata kwenye haya maisha ukipata nafasi ya kumsaidia mtu msaidie tu. Sasa mimi nikawa nashindwa, nachanganyika, nifanyaje? Huyu huko hawezi hata kutembea, huyu mwingine ndo ananiambia mambo ya mtoto wake. Nikawa nimesimamisha gari ya kwanza, wakaniangalia wakaondoka. Wale maskari wako wanatuangalia tu. Bahati nzuri kuna mmoja alikuwa ni mwosha bajaji yuko pale. Alikuwa anatuangalia kipindi tunapewa adhabu. Tukamwambia tunaomba msaada basi nimsaidie kupeleka hao jamaa hospitalini. Akasema ah, mimi siwezi kwenda. Nikamwambia nakuomba tu, sasa unaona jamaa hali ilivyokuwa ngumu hivi. Naomba tu nisaidie. Yule jamaa kulikuwa na mama fulani, nilikuwa na mtoto na jamaa fulani, ndo akawa ananisaidia kufanyaje? Kuwapakiza. Nimewapandisha pale. Nikawa sasa mimi nimeshikia bike ndo naendesha. Kuendesha pale, jamaa wa bajaji akafika mbele, akasema mbona utembee? Nikamwambia mimi hali yangu ni ngumu, siwezi kutembea. Akanambia wewe twende tu. Ndo akanambia ngoja basi nikusaidie kuendesha pikipiki. Niweke hapo ili tukimaliza tukifika hospitali pale tutairudia. Nikamwambia sawa. Mimi nikakaa pale nyuma na wale jamaa, namuona mwenzangu anafariki hivi pia. Anafariki mbele ya mikono yangu. Anakufa mbele ya mikono yangu, siwezi hata kumsaidia. Huyu mwingine ananiambia mtoto wangu ndo ile anahemea juu juu. Nimefika hospitali hapo ndo akaanza kunipokea. Nimefika tu hospitali yule mmoja ndo akafariki, amefariki njiani.
Yeye ni nani sasa?
Amani Matejo.
Wakati huo Pacha ana hali gani?
Pacha ningechelewa hata dakika 2 yani ningempoteza, maana alikuwa ndo anahemea juu juu sasa ile ya mwisho mwisho. Kufika hapo kitandani ndo wakamuingiza mmoja huku ICU, mwingine wakamuingiza kule chumba kingine, wakawa wanampa matibabu.
Kwa hiyo nani alifia pale pale
Matejo alifia njiani.
Wale askari walikuwa wamevaaje? Na walikuwa na silaha?
Walikuwa hawana kitu. Wawili walivaa kombati za kijeshi. Sema mmoja ndo alikuwa anatoa, lakini hao wawili ndo walikuwa wanatupiga. Wawili wamevaa kombati ya kijani ambayo ni ile ambayo imekolea sana, mwingine ndo ile ambayo imepauka kidogo.
Wamevaa nguo za polisi.
Wamevaa tu hizo kombati zile za kijani tu.
Kwa hiyo unaomba nini serikali? Kwa sababu nyie hamkuwa na silaha yoyote, hamkuwa
Sisi hatukuwa na wametukagua kabisa. Wamesema begi lina nini? Nikamwambia halina kitu, hili ni begi nataka tuwekee tu nguo tukifika wapi msibani. Akasema sawa. Akanivua begi wakalikagua halina kitu. Ndo akaanza sasa kutupa hizo adhabu zao, akatuvulisha nguo, akatupeleka kwenye hizo miba bora uchumwe hata na kisu. Tumebakisha tu na boxer tu. Walibakisha na boxer ndo akatumwagia maji, kumwagia maji ndo akatupeleka kwenye hizo miba. Yule mmoja alipona kwa sababu alivaa maski usoni. Ila yule mwingine alivua kofia, sasa zile miba zilikuwa zinamchoma kichwani. Ile miba ikikuchoma tu unavimba hapo hapo. Kwa hiyo vile mwili mzima sio ukamchoma na ule nani, kuna unga unga fulani ndio unakuwa unaingia kule puani. Ndio sasa ile pua inazidi inavimba hivi. Kwa hiyo anashindwa hata kuhema. Alikuwa anaomba tu msamaha, brother, tusameheni tu, tusamehe, tumekosea njia, tunaomba turudi. Tumekosea njia. Akasema nyinyi majangili mmekuja kuwinda. Nikamwambia sisi hamna brother, sisi tumekosea tu njia. Tumekuja hapo ndo tukakutana na hilo geti kubwa hapo. Ndio tukasema tufanyeje? Turudi, tumekosea njia. Ndio hapo. Kilikuwa wazi masaa 24 kinakuaga wazi, magari si yanapita pale. Sasa na sisi tukapita tukajua huko mbele ni barabara bado inaendelea. Kufika mbele tukutana na hilo geti kubwa sana, tukafanyaje? Tukageuza. Hapana, tulikuwa tupajui Babati. Pacha bado sijajua, lakini bado hali ni mbaya. Maana ndo anatumia oksijeni mtungi wa pili huwa sasa hivi anatumia. Wewe Matejo ndo yuko mochwari. Huyo pacha nilikuwa nasema nisaidie, naomba tu maana yeye ndo alikuwa anasema tu wewe mtoto wangu tu naomba tu unisaidie nikamuone tu mtoto wangu. Alikuwa anataka nimwache Matejo, sasa mimi nikawa siwezi kuwaacha wote. Nikasema ngoja tu hata niombe msaada. Msaada magari yalikuwa yanapita tu.